Sasa Edday, tunajua Mungu alikutoa huku. Tuko currently in the hospital na Triza amepimwa, pressure iko juu, ametolewa damu, anataka kuangaliwa kama kuna shida ingine yote inaweza kuwa inamsumbua. Kindly wamama wa US, wamama wa US wenye mlichukua Edday, Edday pia wewe ulichukuliwa, Edday tuchukulie huyu pia. This girl is going to kill herself. We will lose this girl. Na mukambia guku gutinda mukiuga ati kabangiraririe kabangira umire ta Edday kabangire. Edday, I know you can. Ongea na huyo mama boys vile alikupeleka huko, tupelekeni huyo huko, pelekeni huyo huko, pelekeni Jerry huko, akae huko, cause huyu dem atakufa na stress, atakufa na depression, huyu dem atajiua. Na ino video ndikanaririkanwo hindi iyo. Chukueni huyu mama
Karibuni sana. Oh my God, guys, this is a very very sad sad news. Guys, mnakumbuka juzi, I think it's like 3 weeks ago, Karangu Muraya, after watu sana kumtroll pale kwa mtandao wakisema kuwa anakuanga na bibi wa pili and ye mwenyewe alikuwa anakata for a very very long period of time, but finally akakuja kukubali, that is 3 weeks ago, na akapost huyo mwanamke na akampost wakiwa na bibi yake pamoja, akasema kuwa hawa wote wawili ni watu wangu. And after that huyu mwanamke tumemwona sana kwa posti za Karangu Muraya, anaitwa Caro Kim, akicomment pale. Sometime back tukaona wamepigwa picha ile time yenye Karangu alitoka hospitali, tukaona wametoka hospitali pamoja. And guys, for me I feel so so sad for this woman, na mi nasemanga if yani utaenda mahali utaenda kwa mtu kwe bibi ya pili, hmm? Know your line. Bona huyu mama sasa mahali amefikishwa, yani huyu mwanaume Karangu Muraya kazi yake ni kushinda pale akisema venye anasaidia watu, lakini kwake hajaweza kusaidia. Guys, ndio nawaambianga, unaona hao watu wenye wanajifanya kwa mtandao wanajifanya venye ni wazuri, wanakuja wanashinda wa kuongelesha na kuombea na kuomba pesa, eh? Kwa background familia zao wanalia kila siku, hmm? Familia zao yani wako tu na machozi sana. And guys, mimi mtu kama Jeremy Damaris alinifurahisha sana cause that guy, yani hata akisaidia hao watu wengine anaendanga anasema hii ni familia yangu, yani siwezi kaa tu hapa nasaidia watu wengine ili hali familia yangu iko na shida, unaona. Lakini watu wengine wanajifanya tu venye wanaenda kujengea watu manyumba, lakini wao hata nyumba za kwao bibi zao yani wanalia. Imagine sasa huyu mwanamke ako na stress juu ya bwanake, na bwanake ni msaidizi mkubwa sana wa watu, hmm? Guys, it's very very sad. Yani nimesikia tu vibaya sana. Ha? Imagine huyu mwanamke saizi, huyu ni anaitwa Auntie Esi, Tata Esi. Anamuombea, anaomba watu tu wamchukue wampeleke US cause she is in depression. Hmm? Yani huyu mama amefanyiwa mambo, amefanyiwa mambo na Karangu wa Muraya, yani hayuko sawa. Hmm? Guys, acheni tusome comment cause we naona yani na feel tu vibaya sana. Karangu wa Muraya is a narcissist. May God see Triza. Though Carlo take your husband, please allow Triza to live. Okay, I said that too. Eddie is so nice. Najua atafanya jambo. Guy, aki Mungu wangu asifanye woi guy. Aki saizi na venye watu wanaua, najua na wanaua watoto, asifanye kitu aki guy. Asifanye kitu mbaya aki Mungu tu amsaidie. Leo haitaisha kama bwanake hajapost picha wakiwa pamoja. God remember her. Mungu mkumbuke, mkumbuke tu. Mm. Ask here if she can come to Bahrain. Kuna mmoja hapo anamuofa aende Bahrain. Kuna mwingine hapa anasema nilikuwa najua Karangu anataka Triza akufe. Oye, guy, guy, watu hawana huruma. Aya, kama nilitoka and I left me a millionaire and started from scratch. I pray that God opens door for her as well. Guy, guy woima, Mungu amkumbuke. Caro Kim, karma itakupata mkiwa na huyo Karangu. Karangu ni gui. Huyo ni amesema, sio mimi nimesema. Yuni amesema, Yuni Shiru amesema Karangu ni gui. Karo unafikiria unapenda, chunga sana kisikurambe siku moja, usicheze na maombi ya hawa watu wote.
For sure, for sure. Why is she pretending she is okay when she is with her husband? Let me tell you, my friend, unaona, let me tell you, ndio ukuje sasa, ukuje kufunguka, unakuanga umepitia, my friend, unajaribu kuvumilia ile time. Sasa huyu mwanamke atafunguka, atakuwa amevumilia sana. Unajua watu wengi si ati ana pretend, watu huwa wanavumilia mambo, unaona, ukifikiria tu mambo zitakuwa sawa, mm? Lakini unapata ndio sasa hapo unaona amevumilia sana, depression inamgonga. Some people, watu wengine wanajua sana kuvumilia, but when they call it wanakuanga wameamua. Aya, kuna mwingine anasema saa zingine kuongea inasaidia. Sasa pia huyu Triza hasemi kitu, alafu kesho apigwe picha na prasta. Guys, I pray she get the strength. Okay. Aha. You are doing a good job by helping her out, but bona usiseme atajiua akiwa hapo. Oh, yeah, usiseme for sure, usiseme hapo 'cause ni kama unamu encourage. Huyu Triza huwa na simu kweli, mwambie agogeshe hiyo turban chini na ajipende. Hata anafaa aingie live, akiingia tu live aambie watu venye bwanake anamfanyia, people will come through for her. Nakwambia, unaona venye watu huwa wanasaidia bwanake, watamsaidia. Si kuna huyu dem mwingine alikuwa anaitwa nani? Aitwa atia? Huyu anaitwa oh my God, simu nikumbushe. Wa Martin wa Janet, ule bibi yake. Si alikuja tu hapa the same same thing, na alikuwa amefanyiwa mambo. Kwanza yeye alikuwa na mapacha, akaambia watu saizi si amesaidiwa, mm? Alisaidika saizi hata ni kama amemshinda huo Martin wa Janet, mm? Esi mtafutie simu mlete only we will dearly support. Yeah, sure, I support that, I support that, eh? Niĩ nyendete Esi ta bomu, but muulize kwa nini anateteanga huyo Karangu, mbona huwa anatetea Karangu? Alafu kimtu kai guys, acha niwaambie, si ati ni kumtetea kwa ubaya, ndio ukuje yani kuamua kutoka kwa mtu, my friend, mm? Unakuanga like yani huu mtu uliona life na yeye, uliona future na yeye, maisha yenu pamoja, mme nini na yeye, alafu sasa anakupitia, anakuja anaanza kukupitishia stress, unaona inabidi uvumilie. Yani ukifikiria tu mambo yatakuwa sawa, ukiongea tu ukifikiria mambo yatakuwa sawa, mm? But sasa huyu mwanamke saizi mahali amefika, naona sasa atakuja kufunguka. Na let me tell you, watu wenye huwa, I thank God, mi sijawahi muamini, sijawahi amini that guy, mm? Alafu kimtu tumbo imejaa maji mafi inazunguka huku na maneno nje, setani mkubwa woi. But awache kufake ati mambo iko sawa guy, si ati ana fake. We don't want another Githogoro saga. Aki hatutaki mambo ya Githogoro tena, mm? Si tumchangie kwanza, mm? Si tumchangie kwanza. Kwanza nini akae chini ajue kitu yenye anataka, maybe kama anataka kutoka kule, I know watu watamnunulia mpaka shamba huyu atoke huko, cause unajua maybe Karangu anajiona kuza kona mali, so anaweza humiliate, unaona, mm? I know a wife of a keyboardist with four children in Thika who is really suffering. Oye. Juzi alikuwa akipigwa makis hapa tu and she told Kenyans ni let me tell you guys why. Ha, sometimes yani unajaribu tu, unajua ni bwanako, ni bwanako na unajua ako kwa social media, unajaribu tu at least juu chini, ha? Unaficha, unaficha, ndio hata ikikuja kunini unasema kweli nilivumilia, I did everything, yani nilifanya kila kitu, yani kumprotect this man. That is what she's doing. Hatuwezi mchangia aanze business huku tataesi. Hey, kuchangiwa nayo huyu atachangiwa kama bwanake huwa anachangisha millions with few hours, huyu atachangiwa, mm? Lakini the best thing ni ati huyu mwanamke afike mahali ya kutaka kujiongea na kusema shida zake. Guys, it's very sad. Yani nimesikia vibaya, nimesikia vibaya tena sana. I couldn't think that this could happen. Mm? Yani guys, watu wa mama wenye mmeoreka doa za pili, tafadhalini ambieni hao wanaume wenye wamewaoa, mtu apende kwanza bibi yake akikuja kukupenda, hmm? Asikupende amsahau bibi yake wa kwanza. Imagine, it's not good, hmm? It's not fair. I don't like it. Anyway guys, acheni tuache hiyo.
Mungu atamuonekania and I'm waiting to see hii drama itaenda wapi. I'm waiting to see hii drama itaenda wapi. So guys, nawapenda sana. Have a nice time. Bye bye and take care.